Kuna limits ya mwanamke kutaja mahari kwa mwanaume?
Mahari iliyokuwa bora ni mahari chache, lakini haimaanishi kwamba mahari iliyokuwa kubwa si mahari. Naomba hapo nieleweke. Mahari bora ambao ameitaja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mahari chache, lakini hapo haijaharamisha mtu kutoa mahari kubwa. Shehe, kuna sehemu nyingine mtu anaoa mpaka kwa kisado cha dhahabu.
Taratibu.
Dunia hii hii, dunia hii hii, sehemu pengine za Qatar huko kuna baadhi ya watu wale matajiri, mtu anaenda kuchumbia sehemu mpaka anaambiwa jaza kisado cha dhahabu, na mtu anatoa anaoa kabisa,
Bila mushkili wowote.
kwa sababu si anacho, si anacho. Milioni 30 kwa kuwa wewe huna, unaweza ukajua ni nyingi.
Sio kama sina, kiuhalisia ni nyingi.
Narudia tena, milioni 30 kwa kuwa wewe huna, unaweza ukaona ni nyingi, lakini kuna mtu milioni 30 ni sawasawa wewe ukimdai 300,000. Ukimdai 300,000. Leo kuna mtu ukimwambia matumizi yangu mimi kwa siku natumia 20,000 atakushangaa. Ima mwingine ataona unatumia hela nyingi, shilingi 20,000 kwa siku, pengine yeye 5,000 10,000. Ima mwingine hatoamini kwa sababu pengine yeye anatumia 100,000 kwa siku. Sijui nimeeleka vizuri. Kwa hiyo yategemea yule anayeombwa ile milioni 30 yeye yupoje. Na mahari nzuri ni mahari chache, lakini haikatazi kuomba mahari nyingi, isipokuwa ndoa ili iwe na baraka, iwe na upendo zaidi, ni mahari itakavyokuwa chache kwa mujibu wa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini haiharamishi mahari nyingi.
Sawa bwana. Kwenye dini ya Kiislamu siku maalum ya mahari ipo, sherehe maalum ya mahari. Na katika sherehe hiyo maalum ya mahari katika dini ya Kiislamu ni sawa mwanamke kutolewa mahari akiwa kichwa wazi, watu wakisherekea, na ni sawa Waislamu kuvalishana pete kwa mujibu wa dini yenu.
Hamna siku maalum ya kutoa mahari. Kwanza hilo tunaleka wazi. Siku yoyote unaweza ukatoa mahari, muda wowote unaweza ukatoa mahari. Kitu chochote kilichokuwa cha halali ambacho kimeridhiwa na yule anayeolewa, manake mahari hupewa anayetoa mahali, ambaye ni binti mwenyewe, ambacho kitu chochote ambacho kiko ni halali anaweza akapewa. Kuna watu wengine wanaomba mahari mashafu, kuna mwingine anataka mahari pengine nijengee nyumba, kuna wengine mahari furniture, vitu kama hivyo. Kwa hiyo yategemea yeye amehitaji kitu gani. Mwingine mahari pengine ukihifadhi Qur'ani tu itakuwa mahari yangu, vitu kama hivyo. Sasa muda wote, haina siku maalum, ni siku yoyote.